Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, nimeona nitukue nafasi kama hini ya kuzungumza na Waislamu wenzangu mambo ambayo ni muhimu sana yaliyopita katika mawazo yangu. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema zake nyingi ambazo ametuneemesha sisi. Jumla ya neema kubwa aliyotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ni kutuhifadhi na kutulinda na ugonjwa ambao kwamba uliokuja ghafla katika ulimwengu mzima ukababaisha na ukatia hofu nyoyo za kila mmoja na ikasimamisha harakati zote, hasa zikiwa harakati za kidini ndio zilisimama bilkullia. Kwa hivyo nimeona nitukue fursa kama hii nizungumze na Waislamu wote hasa, yani ama Waislamu wote ama na waongozi wa Kiislamu hasa. Nikipendelea waongozi wa Kiislamu hasa, hapa nimependelea wale ambao kwamba wao wamechaguliwa na serikali kwa kuwa ni wenye kuwakilisha Uislamu, akiwa Chief Kadhi pamoja na chama cha maimamu na chama cha SUPKEM. Mimi maoni yangu au rai yangu au mapendekezo yangu ambayo imenifanya nizungumze wakati kama hunu kwa kutumia fursa kama hini ni kuonesha mwanzo kudhihirisha shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kudhihirisha pia shukurani zetu kwa uongozi wetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tumshukuru yeye na ametutaka pia tuwashukuru wale ambao kwamba walioko juu letu, yani ambao tupata kwa wao mema fulani au ihsani fulani. Kwa hivyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka kushukuru serikali, nataka kushukuru idara ya afya, nataka kushukuru pia waongozi wetu ambao kwamba ni zama zetu za Kiislamu zilizoko Kenya, kwa kuwa alhamdulillah walisimama kadri walivyosimama ili sisi wafuasi wao au raia wao ili tuwe mbali na tuwe katika himaya au katika himya, katika miko na katika kinga dhidi ya ugonjwa wa korona. Wakatuelezea leo mkusanyiko uko ndani ya miji yetu na nje ya miji yetu. Leo watu wanakusanyika katika maskani mbalimbali wakiendelea na watu starehe zao, miraibu yao. Watu wanakusanyika katika uwanda mbalimbali, wakiwa katika mabaharini, wakiwa katika uwanda mpira, hasa anasema barobaro na watoto wadogo ndio ambao kwamba leo wamekuwa ni kama hawana mtunga. Watu wakusanyika. Sasa lile hapo kwamba lilosababisha kufungwa misikiti na madrasa nisipatikanwe ijtimai, mkusanyiko. Leo mkusanyiko wapatikanwa. Hebu tembea katika fuo za bahari, tembea kwenye viwanda mbalimbali, tembea kwenye maskani mbalimbali, utaona watu wakusanyika. Na walillahi alhamdu, watu wakusanyika na hakuna madhara yanayopatikanwa. Lao utakwenda kupimwa huna lolote, ni kuonesha walillahi alhamdu, ugonjwa hakuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhifadhi na ametulinda. Kwa Hivyo watu wasimame, chama cha maimamu, chama cha SUPKEM wasimame sasa, ni haki yao, wasimame sasa, misikiti ifunguliwe na madrasa zifunguliwe, kwa sababu kuna madhara makubwa ya mujtamaa wetu wa Kiislamu. Kwa sababu leo wacha tuangalie, wacha kuangalia madhara ya iktisadi, ya uchumi, madhara ya hali, si lolote. Watu kuishi bila ya kula, watu kufa na njaa, si jambo ambalo kwamba litawatia watu motoni. Lakini leo watu wafe, mtu hana swala, mtu afe leo hajui dini yake. Hili ni hatari kubwa. Kwa hivyo tuangalie sisi mnasaba wa dini yetu. Leo 100% misikiti kufungwa. Leo kuna watu wamegawanyika sampuli tatu. Kuna watu ambao kwamba ndio grupu kubwa, grupu la kwanza ambao ndio grupu kubwa, hawaswali bilkulia, hawana habari ya swala kabisa. Wao wasema swala, serikali ametufungia misikiti, basi na swala ni ya serikali. Kama kwamba swala wameona ni ya serikali, hawaswali kabisa. Na mtu akamwambia ndio swali, kwambia a, mimi naogopa nitashikwa, nitakula marungu. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba hawaswali kabisa, na kuna wale wanaoswali nao wamegawanyika sampuli mbili. Kuna wanaoswali lakini mtu huswali vile atakavyo yeye, ataswali nyumbani peke yake, akijisikia sasa hivi taswali, hakujisikia, yani swala kwake yeye imekuwa haina uzito. Na kuna grupu la tatu, wao mashallah, Mwenyezi Mungu amehifadhi, na ni wachache sana wanaoswali kwa jamaa. Na mimi nasema salatul jamaa ni swala muhimu sana, ni swala ukisoma ahadith na paka Qur'an na paka akwali za salafi na saleh, utaona ni swala ambayo ni muhimu sana. Sayyidina Abu Dardai katika hadithi nyingi, lakini hadithi moja tu alipokea Sayyidina Abu Dardai ya kuwa amemsikia Mtume salama akisema, ma min qaryatin ma min thalathatin, asema hadithi, ma min thalathatin fi qaryatin wala badwin la tuqamu fihim salatu aljamaa illa istahwadha alaihim ash-shaytan. Sayyidina Abu Dardai asema amemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, hakuna kutokana na watu watatu walio katika kijiji ama katika bedui majangwani, na katika roho nyingine wala thnaini, ma min thalathatin wala thnaini, hakuna kutokana na watu watatu wala watu wawili ambao kwamba wako katika kijiji chochote, qaryati, kijiji chochote ama katika majangwa yoyote, msituni, mwituni, mashambani, hakusimamishwi katika hawa watu watatu ama watu wawili swala ya jamaa, ila shaitani amewatawala. Bila shaka ukitawaliwa na shaitani, shaitani atakupeleka, atakusahulisha. Istahwadha alaihim shaitanu faansahum dhikrallah, shaitani akikutawala atakusahulisha utaji wa Mwenyezi Mungu, utakuwa huna utaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo swala ya jamaa ni swala muhimu na haipatikani ila misikitini, na hii ni hadithi imepokewa na Abu Daudi katika mlango fi babi tashdidi tarki salati aljamaa, katika mlango wa kutilia nguvu, yani ukubwa na uzito wa kuacha swala ya jamaa. Swala ya jamaa, wacha kuko sisi tuko kwenye amani, sisi tuko kwenye amani. Hiyo korona ni hofu tu, lakini ni ihtimali, si hakika. Hofu ya korona ni ihtimali, si hakika. Bali watu leo hawakufunga misikiti kwa ajili ya hofu ya korona, nitasema kweli. Hofu ya kupigwa marungu na kushikwa na nini na mengi. Leo inayopita watu ukiona wamejihami kwa ajili ya korona kwetu huku, kuonesha kwa korona hakuna, ila alhamdu, ni watu waogopa marungu na watu waogopa yajulikana. Kwa hivyo hata katika amani, sisi kuwa na amani, swala ya jamaa, swala ya jamaa wameamrishwa masahaba wakati wa vita kwenye hofu, mpaka inaitwa salatul khof, swala ya jamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa aya iliyo katika suratul Nisa, fa idha kunta fihim fa aqamta lahum as-salah faltakum ta'ifatun minhum ma'aka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, wa idha kunta fihi fa aqamta lahum as-salata faltakum ta'ifatun minhum ma'aka waliyakhudhu aslihatahum fa idha sajadu falyakunu min waraikum walta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka. Hii ni aya ulama wote na mufassiruna wote wasema iliteremka katika salatul khawf. Kwa jumla tafsiri, kila mmoja angalia tafsiri yake, lakini jumla Mahali istidlali ni kwa kuwa waambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwa katika vita basi usimamishe swala ya jamaa. Waswali baadhi yao wagawanyike grupu mbili, grupu moja waswali na wewe na grupu lingine lilinde. Waswali na wewe kisha waje wengine pia waswali na wewe. Yaani uwaswalishe swala ya jamaa na huko kwenye hofu, vita, hofu ya vita. Kefu sisi tuko kwenye amani. Leo tukose swala ya jamaa. Lazima tuswali swala ya jamaa ikiwa ni nyumbani, swala ya jamaa ikiwa ni msikitini, swala ya jamaa. Lakini naona mimi ya kuwa kule kufungwa misikiti si wengi wanaojua fadhila za jamaa. Mtu aona jamaa ni msikitini, kufungwa misikiti imesababisha watu wasisimamishe swala ya jamaa, na hii ni hatari kubwa. Itakosekana swala ya jamaa ni hatari kubwa. Ibn Mas'ud amepokea hadithi mrefu, lakini kwa uchache asema, walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu an salati aljamaa illa munafiqun ma'lumun nifaq. Sisi tuliona, asema Ibn Abbas, Ibn Mas'udi radhiallahu ta'ala anhu, asema sisi tuliona hali zetu katika masahaba, hakuna anayekhalifu anayeacha swala ya jamaa ila ni mnafiki, tena unaojulikana unafiki wake. Kuna mnafiki mwingine wa kujificha hakosi swala ya jamaa. Kwa hivyo leo tutakosa swala za jamaa na tumekosa nyingi, tutakuwa katika hali gani? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu ama na haswa chama cha maimamu na chama cha SUPKEM, tusimameni sote, misikiti ifunguliwe, madrasa zifunguliwe, kwa sababu leo ibada ndio hizo. Tuangalie ibada, tuangalie mnasaba wa dini yetu. Dini ndio kitu kikubwa, ndio kitu muhimu. Leo kwa sisi tutafunga misikiti tukose kufanya ibada, na majumba yetu hana ibada, majumba yetu ni makaburi, tunajua sisi. Labda hasa wale watu Mungu aliwarehemu na majumba yao wamesha kwa ibada, lakini majumba yetu tunajua, majumba yetu imeenea dajjali, ma video, madishi, picha, sinema chafu chafu. Kuna wakati wa kuweka ibada, ibada ni msikitini, ndio watu tuhimizana. Leo harakati za dini zote zimesimama, hakuna dawa, hakuna lolote la dini. Kwa hivyo hala hala dini yetu, dini ndiyo ruhu ya ruhu dunia ni dini. Dini ikikosekana, faman radhiya alhayata bighairi dini faqad ja'ala alfanaa lahu qarin. Yule mtu ambaye kwamba ataridhika kuishi bila ya dini, basi huyo amefanya kuweko, yani kutokuweko yeye ni sawa sawa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusimameni, misikiti ifunguliwe, madrasa zifunguliwe, ili ndio kuhuika dini. Kuhuika dini ni misikiti na madrasa. Kukoseka kufungwa misikiti na madrasa ni kufa dini. Leo imani zetu zimedhoofika, kitambo ni dhaifu, zimezidi kudhoofika, na tuogopa zisife imani zetu, kwa sababu leo harakati zote za dunia zaendelea, harakati zote za dunia zaendelea. Hebu tembeeni muone watu wako katika sehemu za ulevi, magurupu ya watu, watu kwa madukani, magurupu ya watu, watu kwa masokoni, watu kwa kila pahala, masemina yafanya usiku na mchana, lakini zote ni harakati za dunia hizo. Leo ukifanya harakati ya dini wewe, watu wawili tu mkikaa mfanya harakati ya dini, atoka Muislamu akiwa ni kiongozi katika chama cha maimamu ama SUPKEM, anakwenda, ama ni uongozi mwingine katika serikali, anakwenda na kushtaki, anakuchukulia polisi, unashikwa. Yani kama kwamba leo imedhihiri ni corona, ni sababu tu imeetwa, ni dharia, ni njia ya kuipiga vita dini. Jamani, tuangalieni kwa macho ya ndani, tusiangalie kwa macho haya ya nje, tuangalie kwa macho ya ndani. Leo harakati za dini zimesimama, ni hatari ndugu zangu. Dunia itakwenda vipi? Tutapata vipi maendeleo? Tutapata vipi amani? Tutapata vipi raha ikiwa dini leo imerudi nyuma? Leo paka mtu Muislamu akwambie, Muislamu akwambie si lazima kuswali watu wawili, watu kila mmoja swali peke yake. Umetukulia vipi uzito wa swala? Kwa hivyo ndugu zangu, tusimameni, misikiti ifunguliwe, madrasa zifunguliwe, ili huike dini. Bila ya dini sisi tutajipata tuko katika hatari kubwa. Na leo barobaro watoto wadogo leo watembea mitaani hawana dini, na watu leo watasahau ilmu walioisoma. Tusimameni kwa ajili ya kuangalia dini yetu. Na leo tadirika pengine chifu, natoa nasaha kwa machifu, pengine chifu ama sub chifu Ni Muislamu ama DC ama yote ambayo ni Muislamu, mtu akataza watu kuswali hata kama ni watu wawili, watu wawili waswali, watu wawili waswali ama watu watatu waswali, amkataza kuswali, anawatoa, anawashika na anawapeleka polisi na nini, akwambia mtaniharibia unga wangu. Na kunasihi, angalia dini, dini yako ni bora kuliko maisha yako ya dunia. Kosa kazi hapo ulimwenguni, lakini usikose radhi ya Mwenyezi Mungu. Leo watu wa watu, araita alladhi yanha abdan idha salla, araita in kana ala alhuda. Tuziangalie hizi aya zasema nini. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni nasaha yangu nimetoa, nasikia uchungu mimi. Leo harakati za dini zimesimama, leo harakati za dunia zote zaendelea, leo zote harakati za dunia zaendelea, hata kama ni watu 10, watu 20, 30. Hapa kumefanywa semina na wao zama za Kiislamu, watu 30, watu 40, lakini msikitini mkionekana watu watatu tu mashikwa. Jamaa tuenda, fa aina tadhhabun? Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie inshallah taala nasaha kama hii ipokelewe kwa nyoyo kabla ya kupokelewa kwa midomo na kabla ya kupokelewa kwa macho haya ya nje, yapokelewe kwa macho ya ndani, na Mwenyezi Mungu atie taufiki. Tusimame kwa ajili ya kuhuisha dini yetu. Ndugu zangu, tuangalie ndani yake kuna zitimbi fulani ya dini yetu. Kwa hivyo tusimameni, tutahadhari na dini yetu, tusimame kuisimamia dini yetu, na ni wajibu wetu, tutaulizwa. Sayyiduna Abubakar, nikimalizia maneno yangu, Sayyiduna Abubakar wakati watu wameritadi, aliwaambia masahaba wote wanaume watoke, wote watoke waende kupambana na murtadina. Sayyidina Umar akamwambia, ewe Abubakar, ewe Khalifa Rasulillah, Madina waachia nani? Waacha wanawake na watoto wadogo, Madina itavamiwa. Sayyidina Abubakar asema afadhali Madina ivamiwe, lakini siwezi kukubali kuona dini ayankusu dinu wa ana hayyu, dini ipungue, ipatikane upungufu, mimi niko hai, tokeni mkaitete dini, mufe nyute, Madina ivamiwe. Amwambia Madina kuna wake wa Mtume, Madina kuna kaburi la Mtume, amwambia wata ivamiwe, wanawake wa Mtume wauawe, kaburi la Mtume livunjwe, lakini siwezi kukubali dini kupungua na mimi niko hai. Yani walihakikisha dini isipate upungufu ndani ya watu walioritadi. Wacha watu walikuwa katika Uislamu, watu wameritadi, wameacha dini kabisa, lakini uko tayari awarudishe katika Uislamu. Kwa hivyo na sisi potelea mbali kuambiwa tukikusanyika tutakufa kwa ugonjwa na tufe, lakini dini yetu tuswalini swala ya jamaa, hata kama ni watu wangapi, lakini tusimamisheni swala ya jamaa na swala ya juma. Leo tukikosa Jumatatu tu, Mtume swalla salam asema watu watapigwa muhuri, muhuri wa kukafilika kwa mbali na Mwenyezi Mungu. Juma ngapi tumekosa? Na hakuna hofu, ni ihtimali. Mbona mangine tukusanyika? Mangine tukusanyika katika mangine, lakini hata swala ya jamaa na swala ya juma hata ndio tutapata ugonjwa. Hii ni kuna zitimbi tasais, kuna zitimbi fulani zimetiwa. Tusimameni ndugu zangu, na nyinyi chama cha maimamu na chama cha SUPKEM ndio masuhulia. Ninyi ndio masuhulia, maana ndio mlisimama mbele mkaomba Waislamu wafunge misikiti, wafunge madrasa, na Waislamu wakasikia kwa kuwa kweli kuna ugonjwa, lakini umedhihiri ugonjwa. Mwenyezi Mungu amehifadhi, Mwenyezi Mungu ameulinda ugonjwa huko, sikatai mimi ugonjwa huko, lakini sasa hivi alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameondoa ugonjwa. Kwa hivyo tusimameni kwa ajili ya kuangalia dini yetu. Dini yarudi nyuma, dini watu wameiacha dini, wameipa kishogo dini. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atie taufiki, ajalie haya tuliyozungumza inshallah taala. Mimi nimezungumza kwa ikhlasi, na inshallah yatoke katika mdomo wangu yaingie katika nyoyo za waumini, nyoyo za Waislamu wote na nyoyo za waongozi, na apate kufanywa kazi maneno kama haya. Misikiti ifunguliwe na madrasa zifunguliwe na maskuli pia yafunguliwe, ili sisi tuendelee na dini yetu na dunia yetu kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu wanazuoni wetu, awape nguvu waongozi wetu, aipe nguvu chama chetu cha maimamu, awape nguvu chama chetu, akipe nguvu chama chetu cha SUPKEM, awape nguvu waongozi wetu, ampe nguvu chief kadhi wetu, awape nguvu serikali yetu, wasimame watuongoze kama unavyotaka wewe Mwenyezi Mungu na mtume wako sallallahu alaihi wasallam, watuongoze kutulekeza kwako, kutulekeza kwenye dini, kutulekeza kwenye akhira, sio kutulekeza katika dunia, sio kutulekeza katika mambo mengine.
Amin. Amin.
Wasimame waangalie wadhifa wao na wajue wataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhusu dini. Mmoja tu akiwa fikra zake zimetoka kwenye dini, Na wao sababu yao pengine wamefanya masemina, wamefanya nini, wameongoza watu, watu katika dini wataulizwa. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu ya Rabbil Alamin wasimamishe wote, wasimame, kila mmoja atekeleze masuhulia yake na wadhifa wake kwa namna unavyoridhika wewe. Wasalamu alaykum wa afu.